Rais wa Sudan Omar al-Bashir amesema leo hatajiuzulu licha ya wiki kadhaa za maandamano nchini humo ambayo mara nyingine yamekuwa ya umwagaji damu. Vikosi vya usalama vya Sudan vilipambana na waandamanaji Jumapili mjini Khartoum, huku maandamano hayo yakiingia wiki ya nne. Mamia ya watu walikaidi uwepo wa vikosi vya usalama licha ya polisi kujaribu kuwaondoa kabla ya mkutano mkubwa wa hadhara. Katika eneo la kaskazini mwa Khartoum, vikosi vya usalama vilifukuzana na waandamanaji mitaani huku wakipiga mabomu ya machozi kuwatawanya. Maandamano yameendelea Sudan tangu Disemba 19 katika tukio la upinzani kubwa kuliko yote katika utawala wa karibu miaka 30 ya Rais al-Bashir. Polisi wa Zimbabwe leo wamefyatua mabomu ya machozi katika maeneo ya vitongoji vya mji mkuu Harare katika juhudi za kutawanya waandamanaji waliokuwa wakichoma matairi kupinga kupanda kwa bei ya mafuta. Katika kitongoji cha Epworth, kiasi cha kilomita 15 mashariki mwa Harare, waandamanaji hawakurudi nyuma, wakifunga barabara kuu baada ya hatua ya serikali mwishoni mwa wiki kuongeza bei ya mafuta mara mbili. Waandamanaji, ikiwa ni pamoja na watoto wakiwa katika sare za shule, walichoma matairi na kupambana na polisi wa kuzuia fujo kwa kuwarushia mawe. Wengi wa waandamanaji wamekasirishwa na Rais Emmerson Mnangagwa ambaye wanadai hajatimiza ahadi alizotoa katika kampeni za uchaguzi. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May anafanya juhudi za mwisho mwisho kuwashawishi wabunge wapinzani kuunga mkono mpango wa kujitoa katika Umoja wa Ulaya, Brexit, huku akionya kuwa mpango huo uko hatarini. Hakuna uhakika kama mpango huo utapita katika kura ya bunge Jumanne. Yanayoweza kutokea ni mapatano ya dakika za mwisho, kura mpya ya maoni au kubaki katika Umoja wa Ulaya. May atazungumza katika bunge kutoa rai yake ya mwisho kabla wabunge kupiga kura. Mtaliani mmoja mwenye siasa kali ambaye alihukumiwa adhabu ya kifo miaka 30 iliyopita amewasili katika mji mkuu wa Italia, Rome, leo kutumikia kifungo cha maisha. Cesare Battisti ambaye alikuwa anajulikana kama mtu anayetafutwa kwa miaka mingi alikamatwa Bolivia Jumamosi na timu ya polisi wa Interpol. Ndege ya kijeshi iliyomsafirisha Battisti iliwasili Rome leo asubuhi baada ya safari ya usiku kucha kutoka Bolivia. Battisti mwenye umri wa miaka 64 alikuwa akiishi waziwazi Brazil na baadaye Ufaransa baada ya kukutwa na hatia ya kuua polisi wawili na watu wengine wawili mwaka 1990. Rais wa bunge la Venezuela linalodhibitiwa na upinzani aliachiwa huru saa chache baada ya kutiwa nguvuni na maafisa upelelezi nchini humo Jumapili. Juan Guaido alipinga waziwazi uhalali wa Rais Nicolas Maduro wakati rais huyo anaapishwa kuanza awamu ya pili ya utawala wake. Kiongozi huyo wa upinzani ametoa wito wa kuundwa kwa serikali ya mpito na kufanyika kwa uchaguzi mpya. Ijumaa, Guaido mwenye umri wa miaka 35 alidai kuwa katiba ya nchi inampa ruhusa kama kiongozi wa bunge kuongoza serikali ya mpito. Maduro alichaguliwa kushika awamu ya pili mwezi Mei katika uchaguzi ambao ulisusiwa na upinzani ambao viongozi wake wengi walizuiliwa kugombea uchaguzi huo.